Na wazo halitokei hewani, lakini matokeo ya wazo hayatokei hewani pia. Ndugu yetu Kipanya alikuwa na uwezo wa kubuni, akachora, akatuonyesha kwenye katuni, akaishia hapo na maisha yakaendelea. Alifikiria, akabuni, akatafuta watu. Umeona vijana hapa wote hao, maana yake maisha yao yanaenda, lakini na ubunifu unaendelea kuingia vichwani mwao kupitia wazo ambalo alibuni ndugu yetu. Mimi nimepewa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, ili kuonyesha seriousness kwenye kusukuma ajenda ya wabunifu, kupewa msukumo, kuthaminiwa, lakini na kutafutiwa namna ya kusaidiwa ili mawazo yao yalete tija pana. Nimeamua kuja mwenyewe kuja kushuhudia hiki kitu alichofanya. Kwanza nilichukua siku hiyo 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 picha na nikampongeza huko huko alikokuwa nilikoikuta. Lakini baadaye nikasema ni lazima nije nione na nishiriki kumfanya wazo lake liende mbele. Wapo wengi wanaweza wakabeza wakasema huyu jamaa mbona anaigiza, huyu bwana labda anafanya kitu kidogo. Lakini ngoja niwaambie, nenda duniani kote, huwezi kumkuta mtu ambaye ana kiwanda na mtu aliyewahi kupata bahati ya kwenda kwenye mataifa yanayotengeneza magari. Kwa mfano, ukienda Japani, ukienda China, ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza na mataifa mengine yote, iwe Marekani na kwingineko, wanakounda magari, kiwanda kimoja hakiundi gari.
Kabisa.
Unakuta viwanda 50, 60 mpaka 70 ndio vinaunda gari moja. Huyu amefanikiwa kuwa na wazo la kuanzia mwanzo mpaka mwisho gari inatoka. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la kuungwa mkono, ni jambo la kuthaminiwa na ni jambo la kupongezwa. Huyu ameonyesha njia kwamba Watanzania sasa tuna uwezo wa kutengeneza viwanda 100 au viwanda 50 kutokana na wazo lake. Mimi nikuhakikishie Masudi, umeanzisha hili jambo, wale wataoliona dogo walione dogo, lakini mimi nakwambia hili jambo ni kubwa. Lishikilie hivyo hivyo, na mimi niziagize taasisi za serikali. Umesema TBS, naamini ndani ya siku 7 TBS watakuja hapa na wakufuate hapa, waje wajiridhishe na hili jambo na kutoa ushauri wa kitaalamu, na kama limekidhi vigezo vyote, walipatie namba ya ubora, walisajili kwenye viwango vya ubora, ili tutoke hapo kwenda hatua nyingine.
Ndio. Sawa.
Lakini taasisi nyingine, kuna COSTECH, kuna taasisi nyingine nyingi zinazohusika na masuala ya ubunifu na ufundi. Lakini tuna vyuo vikuu. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, kina department kubwa sana au shule ya engineering pale chuo kikuu. Najua Ardhi University pia wana eneo la engineering pamoja na vyuo vyetu vikuu vingine, kwa mfano DIT na maeneo mengine. Ni lazima washiriki kuhakikisha wazo hili linaendelea kuboreshwa kupitia wewe mwenyewe, ili baadaye tuendelee kupata product zenye tija zaidi. Na mimi nitaratibu hilo. Nitaondoka, lakini nataka ndani ya siku 14 nije na hiyo timu yote hapa.
Shukrani sana.
Nije nao hapa na kila mmoja atoe commitment yake kwa eneo lake, atasaidiaje ili wazo kuendelea mbele. Lakini kuhakikishie, kwanza nikupongeze sana kwa hili. Lakini ngoja nikwambie, kwenye hili la uwezeshaji nalo tunaweza. Tumekuwa mabingwa kweli wa kuchangiana kwenye harusi. Na tukimaliza pale tukiondoka, watu wakiondoka wale wawili, huku nyuma hatubaki na kumbukumbu yoyote zaidi ya sijui bia, sijui tamu, sijui na vitu kama hivyo. Basi ni lazima tuwe na mazingira ya kuchangiana kwenye masuala ya msingi. Na mimi nataka nitengeneze, sijui niite challenge ya kukuchangia kiwango. Nafikiri haitapungua milioni 50 mpaka milioni 100. Tuna wadau na tuna marafiki ambao watawezesha hilo, tukuchangie hata kama hiyo fedha haitakwenda kutoa matokeo makubwa, lakini kitendo cha kuwa na matokeo ya sehemu fulani kitaleta tija kubwa na hatua kubwa.
Kubwa, yes. Hatua hizo.
Na mimi nitaweka utaratibu wa kuendesha hiyo challenge.
Shukrani sana.
Nitaipa muda na nikuhakikishie tutafanikiwa.
Asante sana.
Lengo, lakini kwenye challenge hiyo nitachukua gari moja.
Sawa. Sawa. Ipo tayari.
Ili na mimi niiweke kwenye maonyesho yangu ya chama.
Utaipata. Sawa.
Chama kina maonyesho. Ukifika Dodoma makao makuu tuna maonyesho yetu ya magari ya chama yaliyotokana na historia kuanzia uhuru, kupigania uhuru mpaka leo, yaliyotumiwa na baba wa taifa pamoja na viongozi wengine walioshiriki kwenye harakati za uhuru wa nchi hii.
Sawa sawa.
Sasa historia iwe gari ambayo imetengenezwa na kijana wa Kitanzania na yenyewe inakaa pale, lakini tutakuwa tunaiendesha kidogo kidogo.
Sawa.
Ili angalau isizeeke, kwa sababu yenyewe tumeichukua si kwa sababu ya maonyesho tu, iwepo na ionekane inatumika, na tunaweza tukapaka rangi yetu, utaturuhusu.
Itumike. Sawa, tutawapigia.
Kwa hiyo mimi nikushukuru, nikupongeze, nikuhakikishie ili wazo ni kubwa, usikate tamaa.
Asante, asante, asante sana,
Anayetaka kukukatisha tamaa achana naye. Sisi tumekuja kukupa moyo, nikuhakikishie tuko na wewe, tutahakikisha unafanikiwa mpaka mwisho na wazo lako. Asante sana, nashukuru sana.
asante sana, shukrani sana.